Nimewiwa kuja kuchukua fomu ndani ya chama changu cha Mapinduzi baada ya kuona ninatosha. Nimetosha kiasi gani? Kama ni practice nimefanya, kama ni kukisemea chama nje ya chama nimejitahidi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Naongea hivi kwa sababu Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya Mama Samia Hassan Suluhu wamefanya mambo mengi sana, lakini mambo haya yamekuwa hayasemwi. Imefika hatua mtu anakuambia Chama cha Mapinduzi mbona hakifanyi kitu, mbunge mbona hafanyi kitu. Imefika hatua tunasemwa, lakini unakuja kuangalia shida inayokuja, hatupati watu wa kuweza kuyasema yale ambayo tunayafanya, yale ambayo yanatendeka jimboni. Lakini jimbo letu limekuwa ni kubwa sana. Jimbo hili linahitaji mtu ajitoe, ajitoe kusema miradi yote inayotendeka jimboni. Lakini kusema ndani ya chama haitakiwi useme pale tu panapokuwa labda na ziara sehemu fulani. Wewe unatakiwa uwe mbunifu. Unatakiwa uwe mbunifu. Kwa mfano, kuna kazi inafanyika sehemu fulani. Inapofanyika sio mpaka usubiri eti kamati ya siasa inaenda sehemu fulani, unatakiwa wewe ujue wajibu wako ni nini. Lakini mimi niseme, mimi kama mimi nimejitoa. Kama ni nje ya chama, nimepewa majina ya kila aina kwa ajili ya kukisemea Chama cha Mapinduzi. Nimepewa jina naitwa Chawa. Lakini na mimi nimekubaliana, ni kweli mimi ni chawa wa Chama cha Mapinduzi, kwani kuna shida gani? Mbona kuna chawa wa Mama Samia? Na mimi ni chawa wa Chama cha Mapinduzi kupitia Mbeya Vijijini. Lakini achana na uchawa sasa, nimekuja kwenye Chama cha Mapinduzi, naomba kinikabidhi mic. Niende rasmi, nisiulizwe kwamba anaenda kule kama nani. Nataka niiseme miradi yote inayotendeka jimboni. Nitaisema A mpaka Z, hata tukibeba tofali nitasema, ili mradi tu wa Tanzania, wana Mbeya Vijijini waweze kuona kazi iliyotukuka ya Mama Samia na chini ya Mzee Oran Manase Njeza na chama changu, chama tawala. Kwa hiyo nasema hivi, mimi nimeomba kutoka moyoni mwangu, sijalazimishwa na mtu, sijashawishiwa na mtu. Ndio maana nilikuwa natukanwa uraiani kwa ajili ya kukisemea Chama cha Mapinduzi. Sasa ninakwenda kusema. Chadema wamewekeza Mbeya Vijijini, wanasema wao wanakuja kupambana na sisi, na sisi tunasema lazima tupambane. Kwa mfano leo kuambia wanachama nini kinachofanyika jimboni, unakaa wewe kwenye mikutano, kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe kazi zinazofanyika, ikiwepo kwenye mitandao, ikiwepo sehemu zozote, media zozote, unatakiwa ujitahidi ujiongeze ili kila aliye Irungu aone, aliye Ikuku aone, aliye Chizuvi aone. Leo kuna miradi Chizuvi inatengenezwa, lakini hakuna anayejua. Sasa leo hii ukipublish hivyo vitu watu wakaona, watasema hapana, Chama cha Mapinduzi kimeamua. Lakini hakijaamua, kimeanza muda mrefu kinafanya, lakini kazi hazisemwi ipasavyo. Nitatoa ushirikiano kwa katibu wangu, nitatoa ushirikiano kwa mwenyekiti wangu wa wilaya ajaye, nitatoa ushirikiano kwa kabineti yote ikiwepo mheshimiwa mbunge, kusema kazi zote zile ambazo mwenyekiti wa chama taifa anazituma Mbeya Vijijini kukitetea Chama cha Mapinduzi. Mama Samia yuko vizuri, ametupa pesa nyingi, lakini hatutaki kusema. Leo hii tunaambiwa barabara ya kutoka Mbalizi kwenda Shigamba, yani mpakani mwana Katengere Ileje, nayo imeingia kwenye mpango. Sasa tunataka nini? Leo miradi mingi inakuja jimboni kwetu, haikuwa kitu rahisi, nayo tumepewa, tunashindwa kusema. Unapotia nia kuna mawili, kuna kupata, kuna kukosa. Lazima niwe mkweli, lakini kukosa nafasi si kwamba ndio ikurudishe nyuma, hapana. Kuna watu waligombea urais walikosa, lakini bado wako kwenye system wanaendelea kupambana. Kuna watu waligombea ubunge na Oran Njeza, lakini leo hao hao akija Oran Njeza wako naye na wanampa ushauri. Mimi niseme kama mimi kura hazitatosha, nitatoa ushirikiano kwa atakayekuja. Tena ndio ndazidisha, maana mpaka nimekuja kutia timu kwenye ofisi hii nimezamiria. Na kama nimefika nimekaribishwa na katibu wangu, msimamizi wa uchaguzi, amenipokea na tabasamu yote, hapana, nitaongeza bidii.